Karibu kwa chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mgesia. Na leo nataka nionyeshe jinsi ya kukata off shoulder rinda, na huku chini ni ya nguva na mkia kidogo. Kuna video nilifundisha hapo nyuma, lakini hii nilitumia kitenge. Na watu wengi walisema naenda mbio, hawaelewi. Sasa nikatengeza hii. Natumai mtaelewa nikienda polepole. Alafu jambo lingine nilikuwa nataka niwaambie, kama hauelewi kitu, tuseme hata labda nikaweka hii video na bado hujaelewa, basi inaonekana wewe unataka special attention, yani unataka mtu akukazie fikra vizuri ndio uelewe. Kwa hivyo nitaweka namba zangu hapo. Ikiwa unataka msaada, naweza kutengezea video kwa ajili ya hiyo off shoulder kama unataka. Nikutengezea video, nikuonyeshe vile ya kukata kwa pattern, niende na wewe polepole mpaka uelewe, alafu nikuonyeshe vile ya kukata, alafu pia ya kushona. Ukitaka, yani iwe kama tuition yako kama ungependa, lakini kuna pesa kidogo tu utatoa kwa sababu ya ile time na vile nitakuwa nimekukazia. Ni kama tu tuition, mtu anaenda tuition anaongeza pesa kando na school fees. Kwa hivyo kama unaona hii idea inakufaa, tafadhali namba iko hapo, chukua on WhatsApp, waweza nipigia. Kama uko nje ya nchi yangu ambayo ni Kenya, wewe ni tumia WhatsApp, alafu tutaona vile nitakusaidia ama nitakuelekeza. Au pesa zingine huwa labda hujui pia kukata vitu zingine, labda basic bodies, hujui kukata kitu kingine ambayo ungependa nikukazie fikra. Namba zangu pia ziko pale pale. Tafadhali chukua ni WhatsApp tuongee, alafu utajua kushona tu vizuri bila mambo mengi. Kama YouTube unaona haikusaidii. Asanteni.
We go up, we don't stop, yeah, yeah. Hit the top, never drop.
Okay. Hapo tunaanza sasa kwa kukata hiyo shoulder upande wa juu. Ukikunja kitambara chako kisha umekunja na alama zako za kifua, alafu ongeze kama inchi 3, alafu kunje namna hiyo. Hapa juu tuko na line yetu tunapiga kama kawaida, ile line ya kuanzia kabisa. Tunakata off shoulder pande ya juu. Okay. Hii video itakuwa na part 1 na part 2. Sitaki kuwe refu. Tukate ya juu alafu tukate chini pole pole. Nataka tuelewe. Off shoulder yangu nitatoa inchi 3 kwa sababu hataki ishuke sana. Nitatoa inchi 3 alafu niweke urefu wake hapo. Nitatoa inchi 3 niweke urefu wake. Urefu wake nilitumia 16. Vipimo vyake nitaweka hapo kwenye screen mviangalie. Sawa, lakini hapa ukitengeneza yako tumia vipimo vyako tafadhali. Katika off shoulder kama bega yake ni 10 na kama bega, unachukua bega yako unaondoa inchi 2, alafu ile itakabakia utaweka hapo namna hiyo. Hivyo ndo tunakata off shoulder. Alafu unaondoa zile inchi 3, naweka line yako ya kwapa namna hiyo. Alafu kwa hapo kwa line ya kwapa unanyoosha namna hiyo. Hiyo ni line yetu ya kwapa. Unachukua vipimo vya dati. Vipimo vya dati ni 3 point. Vipimo vya dati vya hii ambavyo natumia ni 3, lakini nitaongeza nusu inchi, nitatumia 3.5. Sawa, kama yako ni 4, ongeza nusu kwa ajili ya kushonea, itakuwa 4.5 dati yako. Na natumai nyote mnajua jinsi ya kupata dati. Unachukua nyonyo hadi nyonyo, unaangalia ni ngapi, alafu unagawanya mara 2, au unaweza kutumia formula. Alafu unachukua vipimo vya kiuno chake sasa. Hichi ni chini ya manyonyo, alafu hii ni kifua. Unatoa inchi 3. Ukichukua vipimo vyako vya urefu hakikisha unatoa inchi 3 ile off shoulder. Usipotoa off shoulder itaharibika. Hapo ni tulichukua vipimo vyetu vya bega, tukaondoa inchi 2 tukaweka hapo. Alafu bado ile pointi ya dati tunasongeza mpaka juu. Kwa hivyo yote itapita kutoka juu hadi chini kwa kiuno. Alafu hapo nitatoa inchi 1 huku, inchi 1 huku. Kama mtu hana kifua sana, kifua chake ni labda 30 mpaka 34, toa kifua chake labda ni 32 kwenda chini, Huku kwenye ambayo tumetoa moja huku moja huku, toa nusu. Huyu ni mdogo. Toa nusu huku nusu huku. Unaangalia mtu vile kifua chake kimejaa. Hiyo ambayo nachora hapo ni laini ya nini? Manyonyo. Kwa hivyo tuna laini ya kifua, manyonyo pale yanapita chini ya manyonyo na kifua. Hizi dati tunazichukua chini ya manyonyo. Shikeni hapo. Si kwa nyonyo, chini ya manyonyo pale ambapo bra inaketi chini. Hapo ndo nachukua. Sasa hapo utachukua inchi moja upande wa kulia, inchi moja upande wa kushoto. Sawa. Ikiwa mtu ni mkubwa, ana maziwa makubwa ya 36, 38 kuendelea, utachukua hii inchi. Akiwa mtu yani ana maziwa kuanzia 45 kuendelea, utachukua inchi 1.5 hapo kwa maziwa yake. Kama mtu ana 45 kuendelea. Alafu sasa unapandisha juu na nusu inchi, alafu unaenda zinashikana huku na zinashikana na ile tulitoa nusu inchi huku nusu inchi kwa zile data ambayo tulitoa kule juu kwa bega. Umenielewa? Hapa ndo kuna siri ama hapa ndo kuna changamoto. Ukikosea hapa off shoulder umekosea. Zile zile alama uliweka chini ya manyonyo inchi moja huku inchi moja huku weka. Kama mtu ana maziwa makubwa kuanzia 45 kuendelea, eka inchi 1.5 huku inchi 1.5 kulia na kushoto. Unyooshe kama hivi unavyoona. Lakini kule kwa bega utaweka inchi moja huku inchi moja kule. Usibadilishe. Inchi moja ndo maximum, inchi moja ndo ya mwisho. Lakini akiwa mdogo unaweza punguza. Tumeelewana? Andika hapo chini tumeelewana kama tumeelewana. Alafu nitakunja namna hii. Alafu nitachukua vile vipimo vya bega tu inchi 2 nivirudishe. Kwa sababu hapo niliweka inchi moja, kuna data inchi moja najaribu kuirudisha. Sawa, unaweza kunja hivyo ukachukua tena hivyo vipimo au ukapima hizo dati ukaziongeza pale tu. Sawa, nachukua vipimo vyangu vya kifua naweka. Alafu itakuwa hivi, itakuwa kama alama ya kwapa, si unaona? Basi hivyo tu. Itakuwa kama alama ya kwapa namna hii. Hiyo hiyo ambayo tumepata pale tutaweka hapo kwa manyonyo namna hiyo. Alafu tutaweka vipimo vyetu chini ya manyonyo ambao unaweza chukua alama zako za kiuno pia uweke hapo, haina shida. Alafu hizo hizo pia ni uweke hapo pia namna hiyo. Nachora off shoulder ya mtu mdogo, so ndio maana inakaa alama zake ni ndogo ndogo, lakini enda na vipimo vyako au za mteja wako. Alafu unajaribu kutengeneza hizo dati zisichongoke chongoke. Unaona zinakaa vizuri, ukishona zitakusumbua. Sawa, tunaregesha zile alama mbili tulikuwa tumeweka. Kama ulitumia mbili, kama inchi 1.5 huku inchi 1.5 itakuwa 3, utaziregesha hapo. Usiporegesha nguo yako itapelea ama itakuwa inapungua ukishona. Kwa hivyo ninaregesha dati zote hapo kwenye kiuno chini ya manyonyo. Sawa, hapo ndo dati ziko. Unaona, naregesha mbili. After kuregesha nitaongeza inchi 1 za kushonea. Lazima uregeshe dati ndo uweke inchi za kushonea. Usiporegesha dati nguo itakuwa ndogo. Hiyo ni makini. Ukishona haya mabustie lazima uregeshe dati. Dati zozote lazima uziregeshe. Sasa napima kwapa yake niangalie ile, nikikata mkono nitajua nitakata na ngapi. Hapo nadhani nilipata kama 4 ama 3. Natoa inchi 3, nataka shingo yake ikuwe na inchi 5 hivi, na 5.5 hivyo. Sasa nakuja hapo nakunja hiyo dati kana kwamba nazifunga hazipo tena, alafu natengeza curve ya line ya manyonyo yani. Sawa, natengeza curve hiyo, hiyo ni line ya, sio manyonyo samahani, line ya shingo. Ndio napata ile sweetheart shingo hapa chini inakaa kama sweetheart vizuri hivyo. Ukitaka unaweza teremka zaidi mpaka kwa ile line ya kifua ikachongeka. Pia ni sawa. Mapendezi yako tafadhali. Sawa. Unaweza tengeneza vile ambavyo unataka.
Okay, tunakata. Tukikata utaachia juu na nusu inchi. Kumbuka hii nusu inchi itaunganishiwa ya hiyo nusu inchi hapo juu itaunganishiwa na facing. Sawa? Alafu huku chini utakata, lakini unatakana uongeze pia nusu inchi. I think yangu nilisahau, lakini utaongeza nusu inchi yako. Niliongeza kabisa kabisa nikikata, lakini ongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Tunataka kukata ya nyuma sasa. Nachukua ya mbele naweka. Ya nyuma tunajua ina zip. Ya nyuma tunajua ina zip. Najaribu tu kusawazisha hichi kitambara, msijali. Ya nyuma ina zip, kwa hivyo tutawekelea hivyo tuchore zile pande za zip, zile inchi za zip ambazo ni inchi moja. Hichi kitambara kinavutika kidogo, usijaribu kuweka allowance nyingi kama vile unavyotumia kitambara cha kitenge ama kitambara chenye kivutiki. Kwa hivyo kama unatumia vitambara vyenye vinavutika, tumia tu inchi moja, usiweke alama nyingi sana. Sawa? Sasa nimechukua inchi moja hapo kwa zipu, nitavuta hivyo, nitachora hivyo, hapo ni kwa zipu. Alafu nitaekelea hapo. Sasa tuanze kukopi hivi vipimo. Nitakopi hapo kwa line ya dati yetu, nitakopi, nitachora hapo kwa dati, sawa. Nitachora alama ya kiuno. Kumbuka mgongoni hakuna mambo na kuweka dati huku dati huku, Huko nyuma hakufanywi hivyo. Nitachukua tu alama ya kiuno, nitachukua kule juu alama ya bega, alafu nitachukua hapa, nitaingia na nusu inchi kwa ajili ya pale kwa zipu isitune tune. Alafu utachukua alama hapo kwa kifua, alafu unganishe hivi. Ili unapoweka zipi yako, zipi yako inalala vizuri kwa mgongo, haituni tuni. Sawa? Basi. Alafu unaregesha ile inchi moja. Kumbuka umesongea ndani, itakuwa kubwa. Kwa hivyo unaregesha ipatane na wenzake kule hivyo. Sasa inakuwa yote ni inchi moja tena. Yes. I hope niko pole pole, mnanielewa jinsi ya kukata off shoulder. Siko haraka kama vile ile ya kwanza nilikuwa haraka. Sasa nitakata namna hii. Nitafanya sasa kukopi tu na ile nyingine. Alafu naongeza na inchi za kushonea. Weka alama hapo kwa zip. Weka alama unaposhona utajua zipu ilikomea sehemu hizo. Alafu narudisha dati zetu zile tulikuwa tumechukua. Alafu natengeza line. Nanyosha mstari ya dati. Hii dati hii haitakuwa na mambo mengi. Angalieni tu vile nitafanya. Nilikuwa nimetumia kipande, sasa nachora na kipande kingine nitoe viwili. Mgongo unajua tunatoa viwili. Huko ni juu, lazima uweke alama za kuonyesha juu ni wapi, chini ni wapi. Kwa sababu ukija ukikata hivi vipande vitakuchanganya juu chini na juu ni wapi. Alafu ukishona kama pande ambayo sio, nguo inatoka vibaya. Unaanza kukulika akili. Sasa tunakata namna hii. Angalieni tu vile nakata, sitapeleka mbio. Nataka muone, muelewe, mtengeze shoulder zenu zinazopendeza. Yes. Ukitumia njia yangu ya kushona alafu utengeze off shoulder yako smart, unaweza nitumia picha kwa Instagram ama kwa Facebook yangu nione. Sawa, ningefurahia sana kuona mafunzo yangu yanawasaidia sana. Na mwenye atanitumia picha, nitakuwa narudi hapa YouTube nikitengeneza video nyingine na namtaja ili wenzenu pia waone kuwa haya mafunzo yanafanya kazi Katika ushonaji wa watu. Sawa, tunaweka alama tukisema huku ni juu na huku ni juu, alafu tunakata. Kwa hivyo hivyo tushamaliza. Dati zake ziko hivyo tayari. Sawa? Haya, tunakuja hapa. Unaona hivi ndio itakuwa nakata. Naachia kidogo alama hapo. Kumbuka hii ni pale kwa shingo yake, nataka iwe sweetheart ya kudunga ndani kidogo. Hivyo. Hapo tukishona tutashona hivyo. Alafu tukate, tunatoa hizi dati sasa. Dati lazima tuzitoe ndio tukija tukishona manyonyo yanaketi mahali pake vizuri, inapendeza sana. Hivyo.
So then, why?
Hivyo ndio zinakaa. Usikose kuweka alama chini ya manyonyo ni wapi, tafadhali. Tafadhali, hii ni muhimu. Ukija kuunganisha ndo unaanza hapo chini ya manyonyo ukienda juu namna hiyo. Inapendeza I say. Nitaka nifaulu niwaonyeshe jinsi ya kushona mwanzo mwisho. Kwa hivyo hivi tunaanza na kukata, nataka tufanye nitawaonyesha pia kushona. Huenda hii video ya kushona isikuje haraka, univumilie, lakini nitakuja kuweka video ya kushona karibuni. Sawa. Nimeshikika na kazi, lakini afadhali ujue kukata, uanze kupractice kukata, alafu kushona. Okay, hivi ndio taka ya mbele na ya nyuma. Ikiwa umefaulu kupata kitu kama hii, tiki kubwa. Very good. Sawa. Sasa tutafute kipande cha mkono. Kabla ukate hichi kipande cha mkono, utakwenda upime pale kwapa vile nilipima saa zile. Kwapa yangu nadhani nilipata ni kama 3.5. Unaweza tumia hiyo, uende ukapime pale kwa kwapa au utumie dati yako. Dati yangu ilikuwa ni 3. Ilikuwa ni 3.5. Nitafanya 3.5 namna hii. Sawa. Nitafanya 3.5 namna hii. Alafu sitaki mkono wangu uwe mrefu, uwe mdogo tu, nitashuka na inchi 4. Nitashuka na inchi 4. Ninataka huu mkono uwe na inchi 3, kwa hivyo nitashuka na inchi 4. Hiyo inchi 1 ni dati za kushonea ile lining. Sawa? Sasa nitapima hiyo inchi 3.5 pale, 3.5 pale, alafu nitaongeza inchi 1.5. Sawa, hiyo inchi 1.5 ni ya kufanya curve katika mkono. Ile nikishaenda kubandika pale inawezesha kusaidia mtu kuinua mkono na kushukisha bila yeye kuumia ama nguo kupasuka. Sawa, hivyo. Ukishaweka alama zako, kuja ongeza inchi 1.5. Kama mtu ni mkubwa, ana maziwa makubwa, 45 kuendelea, umetumia dati za inchi 1.5, hapo tumia inchi 2. Sawa. Alafu tutakata. Sasa unaona sasa hii nimeshuka chini pale na inchi, nitapata inchi 3.5. Sawa. Hii ni kutengeneza tu curve ndio mkono ulale vizuri, sio lazima. Alafu kate namna hiyo. Kwa hivyo ukija kushona hapo utachukua kama nusu inchi juu, nusu inchi chini. Sawa. Lazima uandike juu ni wapi. Unaona hivi ndio mkono wangu utakaa. Sasa utakwenda ukate 2, utakata 4 hizi kwa sababu kuna mikono miwili. Na facing yake, kila mtu na facing yake. Sawa.